Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital? Leo tumekuletea exclusive interview na moja kati ya wachezaji wa beach soka ambao wanafanya vizuri kule nchini Morocco akiwa na timu ya Ain Diab. Nimekosea au niko sahihi?
Uko sahihi.
Niko sahihi. Mshambuliaji wa Ain Diab, namzungumzia Jaruph Juma, lakini pia ni kocha wa timu ya taifa ya soka, beach soka, lakini pia ni engineer.
Kweli Tanzania.
Bwana, habari yako?
Safi kabisa.
Mzima?
Sijambo, nashukuru.
Hivi vitu vitatu, engineer, kocha, mchezaji, unajigawaje?
Ndio. Mchezaji na kocha nikiwa uwanjani kwenye michezo, engineer nikiwa nje ya michezo.
Na ulisomea kabisa uinjinia na au injinia wa aina gani, labda kwa upande wa mambo ya barabara, nyumba au ikoje?
Mi nilisoma Electrical Engineering, taasisi ya teknolojia Dar es Salaam, Dar es Salaam Institute of Technology maarufu DIT. Nilisoma Electrical Engineering, baadaye nikaendelea kusoma kozi zingine. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta nahusika na majengo yote kiujumla. Yeah, kwa hiyo nafanya kazi za majengo kuanzia kwenye michoro, nafanya kazi kwenye settings za nyumba, najenga tofali, finishing, vitu kama hivyo mpaka jengo linakamilika kwamba sasa anaweza kuishi mtu. Ndio shughuli ninazozifanya.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Na ilikuwaje? Kwa nini ukasomea injinia na sio vitu vingine?
Mi nimesoma kwa shule nilizosoma, nimesoma advance, nilisoma combination mbili Pugu Sekondari. Nimesoma PCM nikasoma na PCB. Kwa hiyo lakini
Hapa wenye D mbili wametuelewa.
kwa hiyo nimesoma combination mbili, lakini mwisho wa siku unapofanya mtihani wa mwisho unatakiwa uchague moja. Kwa hiyo mimi nikachagua PCB.
Okay.
Nikaenda kusoma PCB, ndo combination ambayo nilifanya mtihani wa mwisho. Baada ya hapo nimefika huku baada ya kumaliza form 6 sasa kwenye maisha ya huku na huku na nini, nikasema hapa kinachonifaa kwa haraka haraka ni kusoma kazi za fani. Kwa hiyo nikachagua kwenda kusoma engineering, lakini sababu hasa ni watu ambao wako nyuma yangu mimi.
Kwa nini soka la ufukweni na si soka la kawaida au mpira mwingine au michezo kwa ujumla?
Mimi nacheza mpira wa kawaida au nilikuwa nacheza mpira wa kawaida. Na kinachotokea sasa hivi ni fursa. Kwa sasa hivi imekuja beach soccer, kwa hiyo naangalia wakati huu imekuja beach soccer, basi acha nicheze beach soccer. Kwa nini? Kwa sababu nimeweza kuingia kwenye mfumo wa soka la ufukweni, nimeupenda mchezo na mchezo wenyewe umenipenda hasa. Unaona, kwa hiyo ni fursa kwa sababu ilikuwa wakati nacheza beach soccer kwa level ya timu ya taifa ya Tanzania, lakini wakati huo nilikuwa nacheza ligi ya kawaida.
Okay.
Nilikuwa nacheza African Lyon daraja la kwanza. Kwa nacheza huku lakini ikija call up ya timu za taifa za ufukweni naenda, unaona.
Unaenda.
Kwa hiyo nikaa nachanganya kote kote. Nimemaliza mkataba na African Lyon mwaka 2022 nafikiri. Baada ya hapo sikufanikiwa kuongeza mkataba. Kwa kile kipindi ambacho sikufanikiwa kuongeza mkataba, nilitumia ule muda kufanya shughuli zingine za engineering na nini, lakini muda wa kufanya mazoezi ukifika naenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo nikaa najiweka fiti, ilivyotokea call up ya timu ya taifa nikajumuishwa kwenye timu ya taifa ya beach soccer. Kwa hiyo hizo fursa ambazo zimepatikana huko Morocco end of the day ni kwa sababu ya timu ya taifa. Yeah.
Umesema umepita African Lyon kwenye timu hizi za kawaida. Pengine ukiachana na timu hiyo, ipi ambayo umecheza?
Nimecheza vilabu vya Simba na Yanga kwa timu za vijana mwaka 2015 wakati nasoma, natoka Pugu Sekondari naenda zangu Kaunda kufanya mazoezi. Kwa hiyo nilicheza kwa misimu kama miwili Yanga, baada ya hapo nikaja nikahama nikaja kucheza Simba. Simba sikucheza muda mrefu na sikucheza kwa mafanikio. Nilicheza miezi michache tu, wakati huo tayari nilikuwa natakiwa niendelee kusoma chuo na sikuwa tayari kuacha shule kwa sababu ya mambo ya mpira. Unaona ya. Kwa baada ya kucheza kwenye hivyo vilabu kwa muda huo mfupi, nikarudi kuendelea na masomo. Nilipomaliza masomo ndo nikaenda kujiunga na African Lyon na maisha yakaendelea huko beach soccer league, beach soccer league mpaka nilipokuja kuacha kucheza ligi au nilivyokuja kusimama nikaendelea kucheza beach soccer na ndo ikaja ikanifikisha hapa. Kwa hiyo sijajua huko mbele kitatokea nini, kama nitaendelea kucheza beach soccer au nitarudi kucheza kwenye mpira wa kawaida.
Au soka la kawaida.
Ingawa kwa jinsi ninavyoona upepo unavyoenda, beach soccer imenichagua zaidi kuliko mpira wa kawaida.
Kuliko sawa sawa. Unafikiri kuna kipi cha tofauti kwenye soka hili la kawaida lakini pia kwa upande wa ufukweni, kwa sababu umezungumza vitu vingi hapo. Kimojawapo ni kwamba bichi soka imekupenda.
Tofauti ni kwamba tofauti ni kubwa kwanza. Licha ya kwamba vyote ni mchezo wa mpira wa miguu na sheria za beach soccer ni sheria 17 za soka za mpira wa kawaida vile vile, kwa maana ya mpira, waamuzi, viwanja, jezi, magoli, zile kanuni, start and restart, mpira ukitoka urushwe na nini, vinafanana kila kitu.
Vile vile.
Tofauti yake inakuja kwenye jiografia ya viwanja. Mpira wa kawaida tutacheza kwenye nyasi bandia au nyasi za kupanda kwa maana original. Mpira wa kawaida watu wanavaa viatu na nini, unaona. Kwa hiyo tofauti pekee inakuja kuwa ni hiyo, lakini tofauti nyingine inakuja kwamba huu mpira wa kawaida tayari una platform kubwa, miaka mingi watu wamekuwa wakiicheza. Beach soccer ni mchezo ambao ulikuja mgeni baadaye, japo una miaka mingi pia, lakini sio kwa nchi zetu za Afrika, miaka mingi kwa nchi za Ulaya, kwa nchi za Amerika, mfano Brazil ambako ndo asili yake huko beach soccer. Kwa sisi beach soccer ina miaka kama 15 hivi kwa Tanzania. Kwa hiyo tofauti itakuja kimaslahi. Beach soccer bado haina, tunasema sio mchezo ambao tutasema vijana waseme wawekeze nguvu zao kwa maana ya kwamba watapata riski, ajira na nini, vitu kama hivyo. Na hiyo inatokana kwamba bado mchezo hujapata hamasa kubwa kutoka kwa wadau wa michezo wenye nguvu za kiuchumi, tuseme labda wawekeze, wadhamini, ziandaliwe ligi ambazo zitakuwa na pesa na nini. Lakini kwa tunakoelekea sasa na kwa tulipofikia, naamini mapinduzi yatakuwa makubwa sana, tena kwa spidi kubwa, kwa sababu tuna mwelekeo mzuri. Ndani ya hiyo miaka 15 tumequalify AFCON mara tatu beach soccer. Na sisi
Mwaka gani kwa faida yetu pia?
Sisi tumequalify mwaka 2018 mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Na sina uhakika sana, lakini naamini sisi ndo Watanzania wa kwanza kwenda AFCON. Ukiacha timu ya taifa ya under 17 ile ambayo ilikuja kwenda baada ya sisi, timu ya taifa ya wanawake ambayo ikaenda paka World Cup, tukaja Taifa Stars tukafuzu. Sisi ndo tulikuwa wa kwanza kwenda AFCON. Na tumeshaenda AFCON mara tatu. Mara ya kwanza 2018 nchini Egypt, mara ya pili tukaenda Senegal 2021, mara ya tatu tumekuja kwenda Hurghada Egypt 2023. Kwa hiyo tushaenda AFCON mara tatu, tumeshashiriki COSAFA mara tatu, tumecheza Olympic mara moja mwaka juzi tukamaliza nafasi ya tatu, na tumeshiriki mashindano ya ambayo tuliandaa wenyewe, TFF iliandaa mashindano ya Copa Dar es Salaam kwa misimu mitatu mfululizo ambayo ilikuwa inajumuisha timu za Tanzania, Uganda, Malawi, Burundi, wakati mwingine Seychelles.
Mfululizo.
Unaona, kwa hiyo ndo mashindano ambayo tumekuwa tukishiriki. Kwa hiyo naamini kwa kupitia mimi hatua ambayo nimepiga kuiwakilisha nchi, huko mbele kuna kitu kitatokea inshallah.
Sawa, kabla hatujaenda huko mbali, umesema miaka 5 imekuwa na mafanikio miaka 15 na mafanikio makubwa kwenye soka la ufukweni.
Miaka 15.
Labda rank za Afrika kwa Tanzania zikoje? Yaani Tanzania tupo rank gani?
Sisi kwa Afrika tuko nafasi ya 6 kwenye renki za timu za beach soccer za Afrika.
Za Afrika.
Kwa hiyo tafsiri ya hii ni kwamba Tanzania ni miongoni mwa timu bora Afrika na timu ambazo zinaheshimiwa na timu ambazo zinaogopewa. Licha ya kwamba tuna struggle kupata matokeo kwenye mashindano makubwa, lakini kwa mashindano ambayo tumeshawahi kushiriki, kwa zile alama tulizozipata, zile point ambazo tumezikusanya, inatufanya sisi tuwe kwenye taswira ya miongoni mwa timu bora. Ndio maana tuko pale kwenye nafasi ya 6. Maana Afrika ziko timu nyingi, nyingi sana bara la Afrika ambazo zinacheza beach soccer, lakini kuwa kwenye nafasi ya 6 maana yake hatuko sehemu mbaya, tuko sehemu nzuri sana. Imagine watu ambao tuko nyuma yao, tuko nyuma ya Senegal, tuko nyuma ya Morocco, tuko nyuma ya Egypt, tuko nyuma ya Mozambiki, tuko nyuma ya nafikiri Mauritania, kitu kama hicho. Sisi tunakuja kuingia nafasi ya 6. No, sio Mauritania, ni Ghana.
Ghana.
Ghana. Sisi tunakuja kuingia nafasi ya 6. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba hatuko vibaya.
Na tuko mbali.
Hatuko mbali, tunakaribia nchi ya ahadi.
Mm. Afu kwa nini Morocco, kwa nini Egypt? Yaani hata ukiangalia Taifa Stars, sijui Twiga Stars, hivyo hivyo tuna nani Morocco, Egypt, ni kwa sababu ya uwekezaji wa wenzetu kwenye soka.
Wenzetu wa Morocco na Egypt okay, naweza kuwa sahihi au nisiwe sahihi.
Mm.
Wale wako karibu sana na Ulaya.
Okay.
Kwa hiyo mentality zao wao wanaamini mtu wa kwanza kucompete nao sio Afrika.
So Afrika.
Wanaamini Afrika wao sio level yao. Wao ni level ya watu wa Ulaya.
Mm.
Lakini end of the day qualification ya jiografia ya nchi zao zilipo lazima wakompete na watu wa Afrika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye uwekezaji wanawekeza katika namna ambazo wanajaribu kujikompea na watu wa Ulaya. Mathalan Morocco iko jirani na Spain.
Mm.
Kwa hiyo Morocco watatoa walimu kutoka Spain kuja kufundisha Morocco beach soccer.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo wenzetu wanakuwa kidogo hapo kwenye level kubwa. Ingawa sisi pia hatuko mbali kwa sababu tulikofikia saizi tuna advantage, tunakaribia sisi kwenye viwango vya level hiyo ya Ulaya, kwa maana ya kwenye sehemu ya training zetu.
Mm. Mm.
Sisi tuna mwalimu, mfano mwalimu wangu mimi mkufunzi Talib Hilal, mwalimu wa timu ya taifa ya Omani, ni mwalimu ambaye anashiriki World Cup kila inapotokea mashindano.
Mm. Mm.
Unaona, kwa maana hiyo ni mwalimu mwenye experience kubwa na mashindano ya beach soccer kwa level ya duniani.
Mm. Mm.
Kwa Talib Hilal kuja kunifundisha mimi, kuja kutufundisha sisi, kuja kuwa sehemu ya timu yetu ya taifa ya beach soccer, maana yake ni kwamba sisi tumekuwa exposed kwenye mbinu za Ulaya.
Mm. Mm.
Na ndio maana tunapokutana sisi na timu za Morocco na Egypt huwa tunawapa changamoto pia.
Mm. Yeah.
Yaani tunawaumiza sana vichwa.
Mm.
Kwa hiyo wenzetu wamepiga hatua moja zaidi yetu sisi kwa sababu kwanza jitihada zao zilianza muda mrefu na uwekezaji wao ni wa muda mrefu, na saizi hatua waliofikia ni kubwa zaidi kulinganisha na sisi.
Mm. Mm.
Ingawa na sisi kwa sehemu ambako tunaelekea naamini tunaweza tukafikia huko.
Sawa sawa. Mwaka huu tunashiriki labda AFCON au kombe la dunia.
Hapana. Qualification za kombe la dunia zilikuwa mwaka jana nchini Egypt, ambazo tulishiriki kama mashindano ya mataifa ya Afrika, na timu zilizofanikiwa kuwakilisha Afrika kwenye kombe la dunia ni Senegal na Mauritania, ambazo timu zilicheza fainali, ambazo fainali za World Cup zinaenda kufanyika mwezi wa 5 nchini Seychelles.
Mm. Mm. Ya Afrika. Mm. Mm.
Nafikiri Mungu akipenda sisi hatukupata nafasi hiyo kama Tanzania, lakini mimi nimepata mwaliko, kwa hiyo nitaenda kama mtazamaji inshallah.
Mm. Ni bahati njema tu.
Ni katika sehemu za kujifunza na kuona kwamba World Cup inafananaje.
Mm.
Kama leo tumeshindwa kushiriki kama nchi, bado muda wetu haujafika, basi mimi nitangulie kuona inakuwaje.
Mm.
Inshallah next time tutaenda kama nchi.
Sawa. Ain Diab walikuonaje? Wakasema tunachukua hii mali tunaleta hapa Morocco.
Safari ya kufika Ain Diab ilitokana na watu ambao nilikutana nao kwenye timu ya taifa ya Morocco.
Mm.
Story ndefu sana iko nyuma, lakini kwa kufupisha kwa uchache, mashindano ya juzi ya mataifa ya Afrika AFCON ambayo tulienda kushiriki Egypt, kule tulikutana na Morocco.
Kwa uchache. Mm. Mm. Mm.
Wale Morocco ndo ilikuwa mechi yetu dhidi yao, ndo mechi ya kwanza ya ufunguzi wa mashindano.
Mm.
Kwenye ile mechi mimi nilifunga goli la kwanza la mashindano na niliwafunga magoli mawili jumla.
Mm. Mm.
Na ni mechi ambayo tulikuwa na kiwango cha juu sana, ile mechi dhidi ya Morocco.
Mm.
Kwa hiyo baada ya ile mechi zikaanza discussion, kwa nini huyu mtu kila siku yeye anatusumbua?
Mm.
Na mimi kila ninapokutana na Morocco nimekuwa nawafunga mara nyingi, sio mara mbili, sio mara tatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo akasema, baada ya hapo sasa na wao kumbe tayari wana ligi ambayo mimi sikuwa nafahamu.
Mm.
Wakasema tuangalie possibility ya huyu kuja kucheza kwenye ligi yetu.
Mm.
Lakini timu gani ndio ikawa sintofahamu. Sasa na aliye kila siku anazungumza, aliyetia uzito zaidi kwenye mimi kupata fursa ya kwenda kucheza Morocco ni kocha wa timu ya taifa ya Morocco.
Mm. Mm.
Ni Mbrazil anaitwa Gilberto, ambaye alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Brazil kabla ya kuja kufundisha Morocco.
Mm. Morocco.
Na moja ya qualification zake ni kocha bora wa dunia kwa mara tatu mfululizo wa beach soccer.
Mm.
Yule alitoa recommendation zake akasema kwenye haya mashindano huyu mimi ndo mchezaji wangu.
Mm. Hiyo ilikupa kwanza picha gani? Tuanzie hapo kabla tujaendelea. Kitendo cha kocha wa dunia, kocha bora, kwamba kuteua huyu na muhitaji kwenye timu yangu.
Of course ni Ni jambo linalotia faraja kuona kwamba unajua sisi tuna sio tu kwenye mpira, kwenye kazi kokote, ofisini na nini, ukiwa recognized na bosi, sawa, kuna kitu fulani una feel, unaona kwamba okay, nini kitatokea?
Una feel.
Unawaza mambo yafuatayo: nitakuwa promoted, nitapandishwa cheo, nitaongezwa mshahara, sijui umefahamu, ehe, kwa vitu kama hivyo.
Utajulikana.
Kwa hiyo nimeleta kwenye mfano huo ili na wewe upate picha unaweza ukafeel namna gani. Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikasema jambo zuri kuwa recognized na moja ya makocha bora duniani, kwamba na mimi ni sehemu ya wachezaji ambao yeye kaona kwa vigezo vyake, kwa experience yake, kwa ukubwa wake, kaona kwamba mimi ni mchezaji mzuri na ninafaa kwenye mfumo wake, basi jambo zuri.
Namna gani?
Kwa hiyo ikawa hivyo, tukawa tukipishana na nitania, bwana njoo ucheze kwenye timu yetu, kesho tunacheza mechi na Egypt, njoo ucheze. Tuko kwenye uwanja wa mashindano kwa sababu tulikuwa hoteli moja. Kwa hiyo ikawa inaenda vile, sasa ile spirit yake ikashuka ikaja kwa wachezaji wake, na wao wakaanza, bwana kocha anamzungumzia Jaruph, Jaruph tufanyeje? Hem, ngoja tujaribu kuangalia uwezekano wa yeye kuja kucheza kwetu. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji kwenye ile timu wanacheza Ain Diab. Ya, kwa baada hapo tukafanya conversation, mwisho wa siku deal ikaja likakamilika, nikaenda kujiunga na hiyo timu.
Okay, kwa soka la ufukweni wewe unakuwa mchezaji wa ngapi kucheza soka la kulipwa nje?
Mimi nakuwa mchezaji wa kwanza.
Tuseme wewe ndo Samatta wetu sasa.
Mimi ndo Jaruph wetu.
Wewe ndo Jaruph wetu.
Mimi ndo Jaruph wetu. Yeah, kwa hiyo mimi nakuwa mchezaji wa kwanza, tuseme kwa ukanda wetu wa nchi za East Africa, Afrika Mashariki ambazo zipo kwenye wanachama wa CAF, naweza kusema soka la ufukweni, CECAFA pamoja na CAF nafikiri.
Afrika Mashariki. CECAFA.
Sisi ni wanachama wa CAF pia na CAF, sio?
Wanachama wa CECAFA na CAF pia.
Kwa hiyo niko hivyo. Kwa hiyo mimi nakuwa mtu wa kwanza.
Mechi yako ya kwanza tumeona umefunga hat-trick na ulizungumza kwamba umekuwa ukiwafunga sana Morocco. Pengine baada ya mechi ile labda kocha alikuita, alizungumza na wewe kwamba aisee hivi
Mechi ya ligi
ya ligi, ya ligi.
hatukuwa tunazungumza sana kwa sababu kwanza tulikuwa tujazoeana. Hicho kitu muhimu kukifahamu. Kwa sababu mimi nimefika Morocco Jumatatu, Jumapili usiku. Nikasafiri usiku huo kuelekea kwenye mji ambako timu tayari ilikuwa ishafika. Ikawa Jumatatu. Mechi yetu tunacheza Jumanne. Mechi nilofunga hat-trick ilikuwa ni mechi ya pili.
Ya pili.
Kwa mechi ya kwanza nilicheza bado nilikuwa na uchovu.
Uchovu.
Mechi ya pili hata nilofunga hat-trick vile vile ni kwa sababu tu mipango ya Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema jitihada binafsi, lakini ilivyotokea ile mechi ya pili nikafunga goli 3. Of course walifurahi, lakini hatukuwa na vitu vingi vya kuongea kiufundi kwa sababu nimekutana na kocha ambaye hakuwahi kutrain na mimi. Wao wanaona tu video zangu. Na mimi sikuwahi kutrain na wachezaji wenzangu kwenye ile timu. Sawa. Hatuzungumzi lugha zinazofanana.
Zinafanana.
Mimi naongea Kiingereza, wale wanaongea Kiarabu. Na bahati mbaya zaidi walikuwa hawaongei Kiarabu ambacho mimi nakisikia kwa urahisi. Wao wana lugha yao, kwa kule Morocco wanaita Darija. Wao wanazungumza Darija, sisi tunasikia Kiarabu kile cha fasaha, kama mtu ulisoma madrasa kidogo ndio utakisikia, lakini unaenda kwenye timu unakutana na watu ambao hamsikilizani lugha, wao hawakuelewi Kiingereza, wewe huelewi Kiarabu wanachozungumza. Kwa hiyo hakuna mawasiliano ya moja kwa moja baina yangu na kocha.
Tafrani.
Yeah.
Sawa sawa, msimu wako labda wa kwanza ulikuwaje ukiwa nchini Morocco? Changamoto, ushindani ulikuwaje wa namba labda kama upo?
Ushindani ni maisha yalikuwa mazuri. Maisha mazuri nje ya uwanja, safi, ni watu wazuri, watu wazuri sana. Hawana ubaguzi, sio watu hawana majivuno, watu ambao wanamkaribisha kila mmoja. Kwa hiyo nje ya uwanja nilikuwa comfortable regardless mazingira, japo hakuna tofauti sana kwa sababu tushazunguka nchi nyingi na tushaishi nchi nyingi tofauti tofauti kwenye mazingira yao ya michezo.
Nyingi.
Changamoto kwa upande wa namba hakuna, haikuwepo.
Haikuwepo.
Haikuwepo changamoto. Kama unacheza mechi ya kwanza, mechi ya pili una score hat-trick, mechi ya tatu unafunga tena, Okay.
Unategemea
Kwa hiyo tunategemea kwamba utakuwa okay, mwalimu anakupa nafasi. Na beach soccer tofauti yake ni kwamba wachezaji wote mlioko kwenye benchi mtacheza. Kwa sababu ni mchezo wa kupishana, unachoka, unatoka, unaingia, unachoka, unatoka, unaingia.
Unaomba yani kama umechoka bana, naomba nitoke.
Unaomba kutoka au ni mikakati ya mwalimu, tucheze dakika mbili mbili kwa sababu beach soccer ina vipindi vitatu. Vimegawanyika dakika 12 12. Mchezaji ambaye yuko fiti sana kuliko wote, ambaye ana fitness ya 90%, ana uwezo wa kucheza dakika 4 tu consecutive kwenye ile power play, sio zaidi ya hapo. Ukizidisha hapo utakuwa unadanganya. Unaona? Yeah. Kwa hiyo yani hamwezi kugombea namba, utacheza tu.
Utacheza.
Yani utacheza mwenyewe, ukichoka mimi natoka, basi utatoka, ataingia mwingine hivyo. Yeah.
Sasa na msimu ulikuwaje? Mechi umecheza ngapi na umescore mechi ngapi? Na pengine kiujumla ungetamani labda, umezungumza pia issue ya uchovu, ungetamani labda msimu ujao uwe wa aina gani kama utajiandaa vyema?
Nimecheza jumla ya mechi 10. Nimescore goli 8 kwenye hizo mechi. Na sikuwa na maandalizi mazuri na timu yangu kwa sababu nimeenda tayari, mimi nimeenda mzunguko wa pili wa mashindano na sikuwa na maandalizi yoyote kwa maana ya training na ile timu.
Na timu.
Kwa hiyo ilikuwa sana kinachotakiwa kutumika ni nashukuru Mungu kwa nafasi nilopata huku ya kuwa mwalimu. Nimekuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kujua, nikiangalia game plan ya watu wakicheza dakika 5 10 najua wanachezaje. Kwa hiyo na mimi nikifika ni switch vipi ili niweze kuendana nao. Japo inakuwa changamoto sometime, unaomba pasi huku watu wanakupa sehemu nyingine kwa sababu hamjazoea na hamja train. Unaona? Kwa hiyo natamani msimu unaokuja tukijaliwa, insha Allah msimu unaokuja basi nafikiri mipango itakuwa tofauti. Tutaenda mapema, tutaanza training ya pamoja mapema, tutatengeneza mbinu zetu mapema, kila mmoja atamfahamu mwenzake. Na mimi niko kwenye mchakato wa kuendelea kujifunza lugha yao ili tuweze kuwasiliana kwa urahisi. Kwa hiyo naamini msimu unaofuata nikipata fursa, insha Allah itakuwa msimu mzuri. Na nategemea kucheza kwa uwezo wangu na hata zaidi ya pale ambapo nimekuwa nikiperform nyuma. Kwa maana ya kuweka jitihada zaidi, kuweka nidhamu zaidi na kuona kwamba sasa nikipata msimu wote kuanzia mwanzo kwenye mechi 20, si mechi 22, najua kuna kitu cha tofauti kitatokea, tofauti na hizi mechi 10 ambazo nimezipata.
Mpaka mwisho.
Japo si haba, pia mechi nilizozicheza zimeshtua watu. Kwa sababu tumefanya ile timu iwe miongoni mwa timu maarufu zaidi kwenye ligi.
Ni kweli.
Kwa sababu ni timu ambazo zina manahodha wawili wa timu za taifa tofauti. Kwa maana ya mimi na nahodha wa timu ya taifa ya Spain.
Ya Tanzania.
Kwa hiyo timu imekuwa maarufu zaidi. Kwa hiyo tunaamini tukipata msimu mzima kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, naamini tunaweza kufanya kitu cha tofauti.
Sawa sawa. Umezungumza vitu vingi. Umesema wewe pia ni kocha wa timu ya taifa, sivyo? Linapokuja swala labda sasa, wakati huo unatakiwa uwe kocha, wakati huo unatakiwa uwe mchezaji. Inakuwaje hapo unajigawaje?
Sio kazi rahisi, lakini sio kazi ngumu kwa sababu una utayari kichwani na passion ya kufanya vyote kwa pamoja. Kwa sababu pati ya kocha inakujaje? Pati ya kocha inakuja pale ambapo umeshatengeneza program zako kama mwalimu nje ya uwanja, unakuja kuzitekeleza uwanjani. Kwa hiyo utafika uwanjani, uta demonstrate kile ambacho umekusudia ukifundisha, afu unaanza wewe kufanya demo wa kwanza.
Mimi nisingeweza.
Kwa hiyo changamoto tu inakuja kwenye namna gani una uwezo wa kusimamia usahihi wa kile ambacho wachezaji wanakifanya kwa wakati ambao na wewe unafanya kwa 100%.
Kama nahodha sasa.
Kama nahodha, kama mchezaji.
Kama kocha pia hapo hapo.
Kwa hiyo wakati unafanya huku una observe, huyu kafanya hiki, huyu kapatia hiki, huyu kakosea hiki, sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo unahitaji msaada wa watu wengine, mwalimu msaidizi awe vizuri, unahitaji wakati mwingine fitness coach. Kuna vitu ambavyo tayari na wewe umewaambia requirement zako, bwana mimi nataka hiki na hiki na hiki. Group hili nataka liwe hivi, group hili nataka lifanye hiki. Kwa hiyo nataka nyie muangalie 1 2 3.
Wakati wewe unasimamia lile group ambalo wewe ndo unafanya mazoezi na lile group.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo changamoto zipo, lakini tunaendana nazo kwa sababu advantage nyingine, beach soccer inachezwa na wachezaji wachache.
Mm.
Kwa hiyo it's obvious mnapofanya mazoezi unakuwa na group la watu wachache sana, 12 mpaka 15.
Mm.
Ya, kwa hiyo 12 15 ukikaa hivi unaweza ukagawa magroup matatu tu. Kusimamia magroup matatu sio kazi ngumu sana.
Mm.
Ya, kwa hiyo hiyo ndo advantage.
Huku kwenye soka wanaweza wakawa wachezaji kama zaidi labda ya 30, benchi la ufundi, kocha msaidizi, kocha wa fitness na vitu vingine. Kwa upande wa soka la ufukweni pia ikoje?
Kila timu inategemea na delegation yake, lakini tunasema official delegation ya CAF au ya FIFA inataka wachezaji 15 na viongozi 4 kwenye benchi.
Mm. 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 Wanne.
Kwa hiyo tuseme squad nzima inaweza ikawa na watu 20 basi.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo mnaweza mkaa na timu 20 mkaenda kwenye tournament hii, mkaenda kwenye tournament hii, labda itokee injury utatafuta mchezaji mwingine, lakini official delegation ni wachezaji 15, viongozi 4.
Mm. Mm. Na kule kwenye soka la ufukweni huwa zinatokeaga injury za mara kwa mara kama huku kwenye soka la kawaida?
Ajali zinatokea.
Mm.
Ajali zinatokea kwa sababu kinachofanyika kwenye football ya kawaida na beach soccer kile kile, mnakimbia, mna contact na nini.
Mm.
Tofauti tu ni kwamba athari ya accident zinazotokea kwenye beach soccer tofauti kidogo na za kwenye mpira wa kawaida kutokana na mazingira ya beach soccer.
Mm. Mm. Mm.
Beach soccer hatuvai viatu.
Mm.
Kwa hiyo hatutegemei contact ya mguu na mguu inaweza ikawa kubwa sana kiasi kwamba ukimkanyaga mtu mguu wake, wewe na mguu wake vyote vinaingia kwenye mchanga, inakuwa soft kidogo, unaona.
Mm. Kidogo.
Alafu kitu kingine, the more unafanya foul kwenye beach soccer, the more timu yako inatengeneza nafasi ya kuconcede goal, sio?
Mm. Mm.
Umefahamu?
Mm.
Kwa hiyo tofauti kidogo kwenye football ya kawaida, mnaweza mkaamua kucheza tough 100% au hata kucheza foul za mara kwa mara, na foul sio za kadi, lakini foul imefanyika mbali, unaweza ukacheza hata mara 3, mara 4, mara 5.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye beach soccer unapocheza foul mara nyingi, kwa sababu foul za beach soccer hazina ukuta, popote foul inakotokea inakuwa ni mpigaji dhidi ya goalkeeper.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wewe utaamua ucheze foul mara nyingi ili timu yako iconcede goal, au ucheze utumie tu akili, usijaribu kufanya contact ambazo hazina msingi.
Ah. Kwa hata kama mm.
Kwa hiyo ajali pia zinapungua kwa staili hiyo.
Mm.
Foul za mara kwa mara manake kwa mpigaji mzuri eneo lolote la uwanja atafunga.
Mm.
Yeah.
Sasa nina swali la kizushi hapo hapo. Hamvai viatu. Huwa mnatoka kabisa hadi kwenye labda mkifika hotelini mnavyoingia nao mnakuwa mvai viatu au ikifika tu pale uwanjani?
Kanuni za mchezo wa ufukweni ni kwamba tunacheza bila viatu.
Mm, kanuni tu.
Hizo ni kanuni za mchezo ule wa ufukweni, yani kanuni za ule uwanja.
Mm. Mm.
Baada ya hapo mnaendelea na maisha yenu ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo unaenda na viatu vyako paka pale utaviacha, utaingia. Sio maana yake mchezaji wa beach soccer hataki kuishi na viatu. Hataki kuishi na viatu.
Eh.
Unaishi maisha ya kawaida, lakini kanuni za ule mchezo. Kwani ambao tunavocheza football ya kawaida, viatu tunavyotumia uwanjani ndio hivyo tunaenda navyo hotelini.
Anabadilisha.
Tunabadilisha.
Nilikuwa sio swali la kizushi. Eh.
Kwa hiyo maisha mengine yataendelea nje ya uwanja, lakini kanuni, na hatuvai viatu kutokana na asili ya uwanja wenyewe.
Mm.
Tungetamani hata si kuvaa viatu, lakini kwenye mchanga unavaa vipi viatu? Kwa sababu mchanga ambao na quality ya uwanja, qualification ya uwanja wa beach soccer, mchanga wake unatakiwa uende chini sentimita 40.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Yaani ukizamisha hivi kijiti, kile kijiti kiwe kimeenda at least sentimita 40 chini.
Arobaini.
Ndo qualification ya uwanja kwa level ya international wa beach soccer ya CAF, ya FIFA.
Mm. Yaka.
Kwa maana hiyo kwenye uwanja huo unaweza ukanyaga vipi na viatu? Sio rahisi.
Tumbukia tena michanga itaingia.
Sio rahisi. Kwa hiyo ndo maana imekuwa hivyo.
Sasa tuzungumzie unawania tuzo za mchezaji bora wa dunia. Kwa Tanzania ni uko peke wako Jaruph, lakini pia Afrika Mashariki na Kati, sivyo?
Sahihi.
Mm. Unaizungumziaje labda na pengine vigezo gani ambavyo wameona ili kuweza kuchagua mchezaji bora? Au vigezo gani vilivyotumika na pengine labda kukupigia kura unapigaje na vitu vingine?
Kwanza ni jambo zuri kwetu sisi kutokea kwenye miongoni mwa orodha hiyo ya wachezaji bora duniani.
Mm. Mm.
Nazungumza kama taifa.
Mm.
Kama timu yetu, kama nchi kiujumla, tunaona fahari kwamba tukizungumzia beach soccer ya Tanzania maanake tunaizungumzia kwenye level ya dunia. Kwa sasa hivi ni kazi kwetu sasa kuifikisha beach soccer huko ambako tunaona sisi tumefika. Je, tunastahili? Kwa hiyo namna pekee ya kuprove ni sisi sasa kufanya jitihada za dhati kuona kwamba tunasogea kupitia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kwetu sisi ni fahari. Kura zinavyopigwa ni makocha na manahodha wa timu za taifa ndo wanatakiwa wachague. Na zipo kanuni kwenye ile linki ya kupigia kura. Ukiwa kama nahodha na wewe upo kwenye miongoni mwa nominees, huruhusiwi kujipigia kura.
Sasa kama wewe hapo tena uruhusiwi.
Siruhusiwi kujipigia kura. Lakini nikiwa kama kocha na uwezo wa kumchagua mchezaji ambaye yupo katika timu yangu ambaye yuko miongoni mwa nominees. Yeah, kwa hiyo mimi kwa nafasi ya nahodha siwezi kujipigia kura, lakini pia kwenye zile nominees wako makocha bora. Mimi sipo kwenye orodha ya makocha bora, lakini mwalimu wangu Talib Hilal yupo. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kumchagua kocha bora miongoni mwa ile list ya makocha bora. Lakini mimi kama kocha na uwezo wa kumchagua mchezaji ambaye yupo kwenye timu yangu. Na sisi tuna bahati kwenye timu yetu yuko mchezaji ambaye ni nominees kwenye hizo tuzo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo it's obvious na uwezo wa kumpigia kura. Yeah.
Na labda pengine kuchaguliwa kwako unaona kutaleta manufaa gani kwa taifa na soka la ufukweni kwa ujumla?
Okay, kuna kipengele nimekisahau hapo nyuma kwenye swali lako kwamba vigezo gani vimetumika.
Vigezo.
Kuhusu vigezo hata mimi sijui. Hilo ndo jibu lake.
Sawa.
Lakini kwa kifupi tu ni kwamba nominees ambao wako pale kwenye orodha ya wachezaji bora duniani ni wachezaji ambao wametokana na performance kwenye timu za taifa, sio kwenye vilabu. Kwa sababu wako wachezaji ambao hawachezi vilabu vikubwa vya beach soccer kwenye ile orodha, lakini watu wameangalia performance yao kwenye timu za taifa.
Sawa sawa.
Sasa wametumia kigezo gani? Wametumia hata mimi mwenyewe sijui. Yeah, kwa hiyo hata waliochagua, waliopendekeza majina pia si yeah.
Na hiko sasa ndo kigezo chenyewe, kwa sababu kama umeangalia nani performance ya mchezaji kwenye timu ya taifa ni kigezo.
Yeah, okay. Kwa hiyo unaweza kusema hivyo sababu hata waliochagua pia siwajui. Yeah, kwa hiyo tunashukuru na sisi kumbe tuna deserve kuwa miongoni mwa watu bora zaidi duniani. Yeah. Muuliza swali la pili umesema
Nimesema kuchaguliwa kwako kutakuwa kuna manufaa gani kwa taifa, lakini pia kwa soka la ufukweni kwa ujumla?
manufaa yapo tukianzia ndani kwenye timu yetu ya taifa na kwa misingi ya mchezo kiujumla. Kwanza hamasa. Imekuwa hamasa na itakuwa chachu kwa vijana kuona kwamba kumbe kwenye beach soccer pia kuna maisha. Kumbe kwenye beach soccer inawezekana. Kama leo hii tuna mchezaji ambaye anacheza professional nje ya Tanzania na analipwa kwa dola Tanzania kupitia beach soccer, kwa nini sisi tushindwe kufanya hivyo? Unaona. Kwa hiyo kwanza ni hamasa kwa vijana kuona kwamba na wao waamini katika ndoto zao, kumbe hata kwenye beach soccer inawezekana. Pili, hamasa kwa mlezi wetu wa beach soccer TFF. Kama taasisi imekuwa inafanya jitihada kila siku kuona kwamba inaiweka beach soccer kwenye ramani. Kwa hata mimi hapa nilipofikia ni pia kwa jitihada zao kuendeleza timu ya taifa, kushiriki mashindano kama hayo, ndio sisi tunakuja kupata fursa, tunaonekana. Kwa na wao sasa pia naamini wako proud na hili. Na wanaamini kabisa okay, kama sisi tumeweza kuwafikisha vijana, tumeweza kumfikisha vijana duniani kupitia timu yetu ya taifa, kumbe tuna uwezo wa kutengeneza vijana zaidi, tuna uwezo wa kuifikisha timu yetu ya taifa sehemu nzuri zaidi. Kwa sasa ni wao, hiyo ni kazi ya kwao, watajua wao namna gani wapange mikakati yao, watengeneze sasa mifumo ambayo itatusaidia kupata vijana wengi zaidi, kupata timu ya taifa imara zaidi, kwa kupitia ligi, kupitia mabonanza, kupitia hiyo ni kazi yao. Naamini taasisi yetu sisi iko makini na ina watu makini, ina president makini, katibu mkuu, ina makamu wa rais, ina technical director. Kwa hayo yote wameyaona na wanayasikia, na naamini wao tayari wana mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba Sehemu ambako mimi nimefika kupitia mgongo wa timu ya taifa, basi na wao watashikilia pale pale na kufanya jitihada zaidi ili sasa Tanzania kiujumla tuje kupata mafanikio ya jumla. Leo hii tucheze fainali ya AFCON, kesho tuende World Cup, unaona, ya tulete kikombe.
Sawa. Tulete kombe nyumbani. Mm.
Kwa hiyo manufaa ndo kama hayo, lakini manufaa mengine makubwa zaidi tunasema kwa upande wangu binafsi nimeendelea kujifunza vitu vingi kama mchezaji, kama mwalimu, nimeendelea kupata exposure, nimeendelea kupata experience kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kama taifa litaamua kwa nafasi yake kunitumia mimi kwa nafasi yao, na mimi pia kwa nafasi yangu kwa uzalendo, basi tutakuwa tayari kushirikiana na ni wajibu wetu sisi kufanya yale yote ambayo yako kwenye uwezo wetu kupitia experience yangu mimi, kupitia kile ambacho ninacho, kuona kwamba tunasogeza beach soccer mbele.
Mm. Mm. Sawa sawa. Soka la ufukweni lina ligi
Kwa Tanzania, ligi ipo ingawa imechezwa, nasema ligi bado changa.
kwa Tanzania eh. Mm.
Ligi imechezwa kama mara tatu tu.
Mm.
Imechezwa mara ya kwanza 2010, 2022 nafikiri. 21.
Mm.
Ikaja kuchezwa 2019, ikaja kuchezwa 2022, ikaja kuchezwa 2023.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo ligi ipo lakini bado tuna struggle. Sio ligi ambayo tunaweza kusema ligi ambayo ina schedule ya kila mwaka.
Mm.
Naona ni ligi ambayo huwa tuna TFF wanaianzisha kwa maana ya kwamba kufanya mchezo wa beach soccer uwe active, kujaribu kuangalia vipaji vipya kwenye beach soccer, lakini ni ligi ambayo haijatiliwa mkazo na baadhi ya tuseme na wadau sasa ambao wana hamasa kubwa kwenye mpira wa Tanzania.
Mm. Mm. Wadau. Mm.
Kwa hiyo utakuta ni TFF peke yao wataendesha ligi kwa kadri ya uwezo wao, kwa kadri ya bajeti zao.
Mm. Mm.
Itafika sehemu ligi itasimama, aidha kupisha shughuli za timu za taifa ziendelee, lakini ligi isipoendelea hakuna atakayehoji kwamba kwa nini ligi haiendelei.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Iendelee.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye ana mchango wake kwenye ile ligi. Kwa hiyo ni TFF mwenyewe anaangalia mfuko wake umekaaje, mipango yao imekaaje kutokana na kalenda zetu za mashindano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatamani tuwe na ligi, tunatamani tuwe na mabonanza ya beach soccer kwa sababu moja ya sehemu za mchezo wa beach soccer ni entertainment.
Mm. Mm.
Mnakuwa mko beach, kuna upepo, kuna mziki, watu wanaopenda mziki, mna enjoy.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikitokea vimekuwa hivyo hizo activities za mara kwa mara itafaa sana kukuza mchezo, lakini hizo activities haziwezi kwenda bila pesa. Lazima kuwe na uwekezaji.
Mm.
Ya, kwa mfano si huwa tunasema tu ikitokea labda kuwe na mpango wa timu za ligi kuu labda ziwe na timu za beach soccer kama ilivyokuwa kwa timu za wanawake au timu za vijana, ya kwamba kanuni inasema timu zote za ligi kuu ziwe na timu za wanawake.
Mm. Za vijana. Mm.
Unaona? Tumeona soka la wanawake limepiga hatua kwa haraka.
Kabisa kabisa.
Unaona? What if timu zote za ligi kuu ziwe na timu za beach soccer?
Mm.
Leo hii unasikia Simba na Yanga anacheza koko pale, wewe huwezi kukaa ofisini kwako umetulia, utaenda pale kuangalia.
Kabisa wewe kuangalia.
Na kweli unaona hii brand Sunderland wamevaa jezi ya Simba, huyu sijui GSM watu wamevaa jezi ya Yanga, watu wawili wanashindana beach soccer.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu fulani kitatokea. Kwanza beach soccer watu watakuwa na awareness kubwa.
No. Mm.
Bwana Yanga kafungwa 20 beach soccer, Simba bwana kafungwa 15 na Azam.
Mm. Ah, lazima kiwake huko.
Ehe.
Mm.
Kwa mtu atasubiri mechi inayofuata ya Azam na Yanga, ya Simba na Yanga ya beach soccer ili aende kuangalia.
Mm.
Sasa ikitokea hata bonanza limefanyika siku moja tu Koko pale, au hata Ijumaa, Jumamosi, Jumapili Simba na Yanga wanacheza beach soccer, beach soccer itajulikana dunia nzima, nchi nzima itajua beach soccer ni nini.
Mm. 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 Sawa sawa. Mm.
Sasa kwa kuanzia hapo sasa tunaweza sasa kuona kwamba beach soccer itasambaa kwa spidi kubwa.
Ah, mi nashukuru bwana, umezungumza vitu vingi, lakini labda kuna kitu ambacho sijakuuliza ungetamani labda Watanzania wapenzi wa soka la ufukweni wakifahamu.
Hilo swali pana kidogo.
Eh.
Okay. Kitu ambacho naweza kutamani wadau wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu nikisema wadau wa beach soccer wako wachache kwa wingi wao, lakini tunasema wako wachache kwa kulinganisha na wadau wa mpira wa miguu wa kawaida.
Mm. Mm. Wachache. Mm. Mm.
Kitu cha kuwaambia ni kuwapa wito kwao Wajaribu kuangalia fursa ambayo tunaweza kuipata kwenye beach soccer.
Mm.
Beach soccer ina fursa moja kubwa sana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu nchi za wenzetu beach soccer kwao ni maisha. Kwa watu ambao wamechagua kucheza beach soccer, kwa watu ambao wanaisimamia beach soccer, unaona.
Mm.
Kwa hiyo wajaribu kuangalia kama tunaitafuta safari ya AFCON ya kila mwaka kwenye beach soccer tunaweza kuipata. Kama tunaitafuta safari ya World Cup kila tournament zinapotokea kwenye beach soccer, naamini tunaweza kuipata.
Mm.
Kwa hiyo ni fursa kubwa. Safari yetu ya mafanikio ya mpira wa kawaida kwenda World Cup ni safari yenye mafanikio kwa siku zinazokuja.
Mm.
Lakini ukija kuangalia ni ngumu, yani sio rahisi sana.
Sio rahisi kihivyo. Mm.
Lakini ukija kulinganisha na beach soccer, tunaona beach soccer kila siku wanazungumza, sisi tunahitaji mechi 6 tu twende World Cup.
Mm. Mm.
Sasa hebu tuamue sisi kufanya chochote tunachokifanya, sisi tushinde mechi 6.
Mm.
Kwa hamasa, kwa kutengeneza kamati za kuhamasisha timu za taifa zinapokuwa kambini, timu za taifa kwa kuisafirisha timu kucheza tournament mbalimbali, kushiriki mashindano ya kimataifa na nini, kuja kupata zile tunasema match fitness za muda wote za wachezaji.
Kwa pesa. Mm. Za wachezaji. Kambi kwa maana kambi.
Tupate kempu za mara kwa mara, mwezi mmoja, miezi miwili tunapumzika, labda wiki mbili tunaingia kempu hivyo. Unaona, hapo tunatafuta safari ya kushinda mechi 6, kwa maana ya kwamba mechi 2 za qualification za AFCON home and away, mechi 3 za kwenda kucheza nusu finali, mechi ya 4 ya kucheza nusu finali ya AFCON.
Mm. Mm. Nusu fainali.
Ukishaingia finali basi wewe usichukue hata kombe. Unaona, tafsiri yake ni kwamba timu inapoenda World Cup kuna manufaa mengi ambayo taifa linapata.
Tayari. Mm. Mm.
Sawa. Timu zinazoenda World Cup maana yake ziko tena chini ya FIFA.
Mm.
Unaona. Kwa hiyo FIFA wataangalia, FIFA wataiangalia taasisi, FIFA wataiangalia nchi, unaona.
Mm.
Nchi itaangalia vijana wake wapambanaji, unaona. Kwa hiyo kubadilisha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja, maana yake mimi nikikugusa wewe, maana yake nimegusa familia yako na watu wako, tayari maisha yenu yanabadilika.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba beach soccer ni fursa kwetu sisi.
Yanabadilika. Mm. Sawa.
Yeah.
Soka la ufukweni limekulipa kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna mtu anakutazama hapa Jaruph kama role model wako.
Ndio. Soka la ufukweni limenipeleka kucheza professional.
Mm.
Ndo kitu ambacho limenilipa.
Ukiachana na hiko.
Sasa hapo tunazungumzia malipo gani?
Ukiachana na hilo la kucheza labda kimaendeleo.
Na beach soccer ina nafasi kubwa kwenye maendeleo yangu binafsi.
Mm.
Yeah, hilo swali hilo swali gumu, ni jepesi lakini gumu kidogo.
Mm.
Anyway, beach soccer mimi imenipa fursa kubwa kwa maana kwamba kwanza nimefahamiana na watu wengi.
Mm. Mm.
Hiyo moja, watu ambao kesho kesho kutwa unaweza ukawa na kitu chako akakisapoti.
Mm.
Unaona, kwa namna moja ama nyingine. Unaona, unaweza ukapata changamoto wakakusaidia.
Mm.
Unaona, hiyo ni moja ya vitu ambavyo beach soccer imenipa.
Sawa.
Unaona, lakini beach soccer ina mchango mkubwa wa kimaendeleo yangu binafsi.
Mm.
Beach soccer imenipa kiwanja.
Mpaka
Sawa. Na kuna sehemu moja pembezoni mwa mji.
Mm.
Beach soccer mimi imenipa kiwanja.
Mm.
Unaona, beach soccer hili swali siwezi kulijibu vizuri sana, lakini viko vitu ambavyo namiliki kwa sababu ya beach soccer.
Sawa, tumekuelewa.
Yeah. Yeah.
Cha mwisho, sijui nasema nimalizie au bado? Ukiachana na soka la ufukweni, umesema umewahi kucheza soka la kawaida. Nafasi ya ushambuliaji hiyo hiyo au zamani labda uliwahi kucheza beki na sasa hivi pengine unaweza ukazima hata Simba Yanga?
Kwa position ambazo nimecheza kwenye mpira wa kawaida, wakati niko shuleni nilikuwa nacheza fullback namba 3.
Mm.
Nilikuwa nacheza fullback, nilikuwa nacheza wings.
Mm.
Lakini mtu wa kwanza kuniexpose kwenye professional football ni mwalimu anaitwa Mwalimu Mkisi.
Mm. Mm.
Mnaweza mkaa mnamfahamu. Mwalimu Mkisi ni miongoni mwa ma instructor wenye level ya FIFA kwa Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alikuwa mwalimu wa timu ya vijana ya under 20 ya Yanga wakati huo nacheza.
Mm. Ya Yanga.
Kwa hiyo yeye ndo alinibadilisha position akaniweka kwenye position ya striker.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nacheza kama mshambuliaji, wakati mwingine kama kiungo mshambuliaji.
Mm.
Lakini baadaye nilipokuja kucheza African Lyon ligi, nikawa nacheza position tofauti.
Mm.
Nacheza Kiungo mshambuliaji kutokea kulia, kushoto, namba 10, namba 9, namba 8, no, namba 8.
Lakini sasa hivi ndo hao pia wanafunga namba 10.
Kwa hiyo mimi saizi na uwezo wa kucheza position zote kuanzia namba 6 kwenye mpira wa kawaida. Naweza kucheza 6, 7, 8, 9, 10. Yeah, kwa hiyo na nina uwezo wa kucheza timu yoyote ya ligi kuu ya NBC.
Sawa, nina swali hapo kidogo. Wewe ni shabiki wa timu gani? Simba au Yanga?
Sina timu. Mimi nashabikia beach soccer.
Au kwa sababu umecheza zote?
Mimi nashabikia beach soccer tu kwa sasa hivi.
Lakini ligi kuu unaifuatilia?
Kidogo sana. Mimi mpira sishabiki sana. Ligi kuu naifuatilia kidogo kwa sababu ya familia yangu. Familia yangu mimi ina ushabiki miongoni mwa timu zinazoshiriki ligi kuu. Kwa hiyo
Kwani ukisema Jaruph kuna shida gani?
kila hiyo timu inapocheza huwa nalazimika kwenda uwanjani kuangalia. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikiwa nyumbani nakuwa karibu zaidi na familia. Kwa hiyo nitawapa tu company, tutaenda tutaangalia. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu hiyo huwa naangalia mechi za hiyo timu za ligi kuu au mechi za klabu bingwa, umefahamu, au mechi za shirikisho huwa naangalia.
Sawa.
Tofauti na hapo kwa timu zingine nitasikia tu, lakini kusema kweli sishabiki sana mpira.
Sawa. Kwa sasa hivi soka limeendelea kwa kiasi kikubwa sana. Unamtazama mchezaji kama Clement Mzize anashindania namba na washambuliaji wa kimataifa kama kina Kennedy Musonda, Prince Dube. Kwako namzungumzia labda wazawa kwa nafasi ambazo wanapata, wanaonyesha kiwango kikubwa, na wazungumziaje?
Ni jambo zuri kuona kwamba tunakuwa na wachezaji wazuri sisi kila mwaka au kila msimu ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC. Na wachezaji kama Clement Mzize wanakuja kuondoa zile sintofahamu za sisi kutokuwa na washambuliaji wengi wazuri kwenye timu yetu ya taifa. Nazungumzia kwenye taifa kiujumla.
Taifa kubwa.
Tumekuwa na washambuliaji wazuri kwa miaka michache ya nyuma. Tumekuwa na kina Mbwana Samatta ambaye miaka michache inayokuja hawezi kuwa tena kwenye mwendelezo ule alivyokuwa.
Ule ule.
Tulikuwa na kina Simon Msuva, actually sio mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji.
Simon Msuva. Winga.
Tumekuwa na kina Musa Hassan Mgosi miaka ya nyuma. Wengine wako wengi najua nimewasahau, lakini tukizungumzia sasa hivi tukiona mtu kama Mzize anafanya vizuri, maana yake sisi tunapata faraja kwamba sasa tukifikiria striking position kwenye national team, tunajua tuna watu fulani ambao wanafanya vizuri. Lakini inakuwa sintofahamu kama kwenye position ile wanaofanya vizuri wengi ni wageni.
Wageni.
Na mnakuwa mnawaza sasa ikija kwenye national team, maana yake ndo sehemu yenye maslahi zaidi tunayoitazama. Kwenye national team tunaona hatuna mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo jambo zuri, mimi binafsi nafurahi, japo sipati muda mwingi wa kuangalia sana, lakini nasikia. Kwa hiyo ndo hivyo.
Bwana, sisi tunashukuru kwa kutukaribisha hapa. Ni nyumbani?
Hapa nyumbani kwa wazazi wangu.
Wote wapo.
Wote wapo, nashukuru. Baba tu ametoka kidogo kwenye harakati zake, lakini mama yupo.
Sawa sawa. Na wanakusapoti labda kwa kiasi gani, hasa kwa upande wako labda wa soka na vitu vingine?
Wanisapoti kwa asilimia zaidi ya 100. Mimi nafanya kitu ambacho wao hakiwachukizi. Kitu ambacho wao watasema wafanye, hata kama mimi kinanifurahisha siwezi kukifanya. Kwa wamekuwa wakinisapoti mara zote. Mechi zetu za beach soccer wamekuwa zote wakihudhuria. Mechi zangu wakati nacheza timu za vijana walikuwa wanakuja. Kwa hiyo wamekuwa wananisapoti, na ndio maana mimi naishi sehemu nyingine tofauti kidogo na hapa. Lakini chochote ninachokiachieve kwenye michezo yangu, kwenye kazi zangu, nasema ni cha kwao. Kwa mfano utaona hata hapa ile kabati lina tuzo zile za beach soccer.
Sawa sawa.
Kuna medali nyingi, kuna ile tuzo ya juzi ya mchezaji bora wa mwaka, ile ina MVP, zile sijui tuzo za man of the match za nini, huwa nazileta hapa. Kwa nini?
Nazita.
Kwa sababu naamini mafanikio haya ni ya kwao. Mimi ni kama vile wananituma, bwana tuletee medali fulani, mimi naenda nawachukua nawaletea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wananisupport 100%, na namna pekee ya kuwafariji ni kuona kwamba mimi napiga hatua kila siku.
Sawa. Mimi bwana nikushukuru sana.
Nashukuru sana, karibu sana.
Haya, mtazamaji, si tumetoka kuzungumza hapa na Jaruph Juma, mchezaji wa Ain Diab ya Morocco. Bwana, jina nimelikalili.
Ile timu inaitwa Shabab Ain Diab. Lakini ile Shabab huwa tunaitoa kwa sababu inakuwa refu sana. Kwa nasema tu Ain Diab basi.
Lakini unalitamka vizuri, Shabab Ain Diab.
Shabab Ain Diab. Ndio linavyotamkwa hivyo. Na wenyewe.
I say. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, nyuma ya kamera ilikuwa Nyembe, nilikuwa na Jaruph Juma, mchezaji wa soka la ufukweni kutoka kwenye timu ya Ain Diab, lakini ni kocha pia, lakini pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania. Karibu sana, naendelea kufuatilia mahojiano ambayo tutakuwa tunakujuza hapa kupitia Mwananchi Digital, lakini usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, utakuwa umetisha kinoma noma.